Ewana, karibu ndugu mpenzi mtazamaji, na habari kubwa magazetini leo Disemba 1 Tanzania 2021. Leo Disemba 1, 2021. Habari kubwa magazetini katika gazeti la Mwananchi kuna dana dana ujenzi SGR. Kuna shahidi adai kesi ya kina Mbowe ni mchongo. Hizi ni habari kubwa zilizopo magazetini leo. Anasema katika gazeti la Mwanaspoti linasema mwe mwe watakuja kweli, Saido Mayele wataka Yanga, Bangala Aucho wapewa siku 10 kuivaa Simba, ni show ya Minziro Morrison, Mondi kumleta Chama Simba, Juventus wa muimba la gazeti. Katika gazeti la Majira, JWTZ yatoa onyo wanaotumia jina la Mabeo kujipatia fedha. Katika gazeti la Majira pia michezo nasema Yanga yaendeleza ubabe ligi ya NBC ya ilaza Mbeya Kwanza. Kocha Nabi aitumia salamu Simba kuelekea Disemba 11. Katika gazeti la Nipashe, marufuku masomo ya ziada likizo za shuleni. Mahakama yatupa pingamizi la Jamhuri kesi ya Mbowe. Gazeti pia la michezo Nipashe michezo, Yanga bado moto, Mayele Feitoto wanoga tena Mbeya Kwanza, ile hali Nabi ageuka bubu mechi ya watani aomba. Habari Leo, Majaliwa atoa maagizo mazito watu wa mapato. Dr. Mwinyi bilioni 36 za COVID-19 kuneemesha. Serikali yajipanga kukabili wimbi la nne la COVID-19, kurasa wa 20 ule. Na katika gazeti pia la michezo Yanga utaipenda tu, Simba yageukia Geita. Shaka awahimiza Watanzania kuchapa kazi kuinua uchumi. Miaka 60 ya uhuru wampongeza Rais Samia kuboresha elimu. Utalii wazidi kuipaisha Tanzania. Majaliwa atoa maagizo ukusanyaji wa mapato. Gazeti la Uhuru pia michezo nasema Yanga yakaa patamu, Simba Geita mechi ya hesabu. Jamvi la habari, mapambano ya Uviko 19 yaongeza watalii nchini. DC Gondwe aipa TARURA mbinu kuepuka mvutano na wenye magari. Jamvi la habari spoti, Tanzania ya tinga robo finali CAF Kanaf na KMC FC yajiandaa kumaliza Geita. Katika Daily News, PM Rebukes Minerals Black Market. Hii ni Daily News pia ya hapa hapa Tanzania ambayo inatoa news kwa lugha ya Kiingereza. Pia katika Daily Sport News, Yanga maintain solo run in Mbeya. Simba vs Minziro Geita Gold. Basi hizo ni habari kubwa magazetini leo ambazo zimejiri, na ilikuwa ni hayo tu na sina la ziada. Na wakaribisha ndugu mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe hapo Gibson Pro TV.